Kama nilivyokuambia mwenyekiti, kilichonileta hapa ni swala moja tu peke yake. Huyu bwana unavyomuona hapa, huyu bwana huyu sio mtu mzuri sana huyu. Mimi kitu kikubwa ambacho kisababisha nifike hapa ni kitu kimoja peke yake. Unavyomuona huyu bwana huyu mwenye kofia kama mwendeshaji wa pikipiki bodaboda huyu, alichonifanyia mimi. Unajua tunavyoumia hapa sisi kwa sababu ya mafuriko, sisi wote tunaumia kwa sababu ya mafuriko. Lakini yeye alichonifanyia mimi, nimefanya hiyo jana nikatoa mchanga uliokuwa ndani kwangu nikautupa nje. Nilivyorudi nimekuta amelunda lundo la mchanga ambao ndani yake kuna majiwe mpaka mimi naumia.
Hey. Hey, hey, hey.
Sasa mwenyekiti, mimi isingekuwa eti na roho yangu nzuri ambayo inaendelea nimetoka kwa Bwana huko Mwenyezi Mungu, kama huyu bwana angeitwa marehemu.
Ningeitwa marehemu. Kosa unyi wake mzuri na mimi. Mwenyekiti na mimi naweza sema
Haina shida.
mwenyekiti, maneno ilikuwaka hivi. Juu mie sipendaki probleme, sipendaki probleme.
Sawa sawa.
Wakati mloko yangu ananitumia makuta mie kutoka Bulaya na tayenga, niliendaka kwa uwana. Nilikuwa nasima, nikamkopa ile mchanga yake nikajenga amo. Hapa kwenye mkuu wangu ananitumia makuta ambu nienge. Nikayenga. Bwana anaanza nifata. Makalio nipe makuta yangu. Nikamwambia hapana, ema siku hali ngali mubaya. Uchunge nikipata makuta mi peke ndaiuza na ipakizisha mugari banakuletea mchanga yako. Bwana akanisitaki, huyu bwana aliweza kanisitaki. Mwenyekiti balinipika, balinipika, balinipika. Nikasinye decharge. Hapa kwenye Mungu anatubariki, mvule inanyesha. Hapa kwenye mafuriko inakuya. Sikia mtu alipatapata mamichanga kulupango yake. Nikasema hapana, niko na deni ya Roshi. Acha nimpelekee kamchanga kake. Nilikuwa mdeni yake ya beni munane. Meju niko mtu mzuri, mchanga yake ilikuwa ishakawia. Na gisi lupango yote na nyalia mchanga hapa. Ilikuwa nilipe Rosha mchanga yake. Nikasema nialisha kawia. Mwenyekiti, nilipola mchanga yote mulupango hivi mwangu hamuna nataka lichanga kamoya. Nikamutilia mulupango.
Sasa mwenyekiti, nimeshagundua kitu kinachosababisha huyu bwana anakuwa na vimba hivi. Kwa sababu ana ndugu yake Ulaya ambaye ni KJ, huyo ni KJ, huyo ndo anasababisha hadi huyu bwana anakuwa na vimba kiasi hicho.
Nikija iko na deni yako, ndio kisi mnakuwa balozi.
Mwenyekiti, jipange vizuri kwa sababu hapa huyu bwana anaweza kumfanyia jambo.
Unaweza onyesha nipiga. Aweje hata nifaa kitu mie. Mimi nishapiga sana ndio huko na nguvu ya kunikamata wewe.
Sasa na mimi haunijui vizuri wewe. Haunijui. Wewe tunakuwa wallahi nielekee kibla mimi.
Basi.
Naweza kukufanyia kitu kajutia.
Rocha.
Aweje nifanya kitu.
Sasa ndio tulie. Hapana.
Niki iko na deni yako ile nikije iko na deni yako.
Hapana bibi.
Tuseme vya kwako.
Sasa ni bwana. Benu mule banue.
Huyu naimbwa.
Na kama muko batoto juu mushe muliona ase mukuye kwa mimi mtu mzima niangalie kwa magisi nitabajere. Si ndio vile? Ni atuma muibo muisembe icho die. Sasa mutulie. Mtu anakuaka na anakalaka pose. We kama ulikula makuta ya mtu na akakuwa na deni yake, si ni mzuri wale ipatima soka mabatu mlimuisha lupango mulisawa.
Na nilisha mulipa mchanga yake, muulize deni yako inaisha.
Tulia kwanza.
Ulikuja kunilipa, ulitaka kuniletea matatizo ya mimi wewe. Huyu bwana anataka nitake kitu gani?
Ndio. Hapana, mutulie.
Eh?
Mutulie kwanza.
Mwenyekiti mbwanye, mimi nasirikaka mbaya.
Mimi najua mwe bote asira.
Wewe unataka kuniletea matatizo?
Hapa nukatuli hapa.
Ndageuka ndimu hapo.
Na hapana mutulie. Sasa kama mulileta shida zenu kwangu, ni juu ya lumba kama mona ni bobo peta bali yetu binyota bina tenjo kwa chi. Omwe twende tufanya haya tusemee kwa mtu mzima. Ni bibio. Na anu maola. Mimi niko na bezwe kati kuwe mzuri. Batu munaelewana. Bwana kosa ulitosha ni moya. We kama mvule ilinyesha wite bechiba swakelwa. Kila nyumba iliyala mchanga na haiko tena sasa ni mchanga ya ajabu. Ube nyumba chichi chale yake ni bino chaba chafila chose. Mchanga ukibi. Sasa tena unaweza kamati ingine mchanga utie nani kulupango wa mwenzako. Huko na bezu ufunika hasa manjanja chibibyo.
Si nilikuwa mdeni yake, mimi nilikuwa mdeni, nikasema si dawa ya deni ni kulipa.
Sasa mundani unaanza tupa tena mchanga na watu wale mupakola mchanga.
Mwenyekiti ongea mzuri.
Uko na makosa. Kosa yenyewe ulifanya ili kukamata tena mchanga kwanza kupeleka munani mu. Ya bwana. Makosa.
Kuna makosa unabo muieta bi omuyenya milomo bio kabisa.
Uko ngambo moya mwenyekiti.
Niko ngambo moya. Shikale ngambo moya niko kukiti yote na eneo.
Kala katikati sa bendera uko ngambo moya.
Ujashimie mimi njoko na nyambia niko ngambo moya.
Mimi najiheshimia, nilisha kuambia mubaya.
Niko mwenyekiti wa hapa ubetiwa lonzobola abwa maundu.
Huyo anakuwa mkosa adabu sana, basi hiyo ndo mara yake ya kwanza.
Si unaona bukamushe niko nayo.
Na ndo maana siku ile
Uko na nyambia niko ngambo moya mimi shikalie kukiti.
Unyoroke unapengama.
Nani mwenye anapengama?
Napengama mwenyekiti.
Ilole bi ule motenda uko na makosa yenyuko nayo. Shia. Na wewe uchobe abe bibi babi matusi le teshabe ete kwanga yepolo na uko na makosa yenyuko.
Nyoroke. Sasa ulichanye chamba swamwe maneno.
Sikuchambi meniko nasema uko na kosa. Ukamate wende ukamate ile mchango ikumbilizi yote ishi fashi moja. Ube eyose ama atwa mchungu. Kisha ukamate mwenjako umwitu umwambie bwana ube mchanga uchu na ukabizi sasa chobebeni ibi kueta mtu wa undalem. Hapana kumwanga mwanga byoso yoeta wayo wala kila hashili nyongo ya iti ya inda wala kila mchanga ose mnyongo yenda wayo. Tunaona ni shida ile vile.
Afadhali jinsi umemwambia huyu, afadhali
Kwa hiyo kumbilizi ile mchanga mzuri witi fashi moya kisha umkabizi mwenye mchanga yake.
basi
Afire ya wela. Au be you know so bebe abibi obilo mwishile tebila kuwete bete bila mishapo cha ete cha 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 motari.
Mwenyekiti, ni mafuriko huko unanitupia, Hiyo ni maenzile yenye iko publikie.
Si sikutukana. Siko na kwenzire menasema niko na bezwe ya amani.
ndio
Tuishi mukartie yetu na amani. Bagarso kitoko. Na bechuba vie sage kitoko.
kidogo.
Bechosi tobe tueke kitoko. Na hata kukikuya mtu kuingia mukartie yetu ajisikie kitoko. Ibi sinjo raya ya kuikala mukartie. C'est ça la logique. C'est ça les demandes que moi je vous demanderai.
Hicho ndo kitu kizuri hicho.
Sasa mwenyekiti, mimi naitika.
Sasa il faut tukue pamoja.
Naitika.
Kwa hiyo huko makosa bwana Rosha, en tout cas soyez posé. Soyez posé na mulinichagula juu ni nabafanyiaka vya mzuri.
Una matatizo yatokea.
Na batatuliaka mashida yenu. Ndio maana mulinitia hii sehemu hivi nyanje kubashauri.
Sawa mwenyekiti, basi mimi nitakuwa ndo nasafiri kufika nyumbani.
Safiri kufika kwako. Sawa, merci bwana. Ndio vile bwana.
Alafu nikute kesho asubuhi kuna mchanga pale ambao umetengenezwa kwenye ustaarabu wako.
Alembe sana bwana. Si basi.
Mwenyekiti, unaona nilikuwa nachunga.
Vitu vidogo tu mnapenda mpaka mulete mavurugu hapa.
Unapana kusema vile au maneno yenyewe iko. Kalisa sema maneno ya mingi sana juu yako. Sasa hapa nilikuwa nachunga ndio mimi nilikuwa naviweka muroho. Menisa ona nikiendelea naweka hii maneno muroho bila kukwambia ni zambi yenyewe niko nafanya. Unaona huu bwana?
Maneno gani tena?
Huyu analisha kusema maneno ya mingi sana.
Ya nini?
Mwenyekiti, kumbe unakuwaka na elimu. Jana tuko tunakunywa wazuki, mimi na yeye. Ananiambia seme wewe unakuwaka na elimu. Ndio maana unapendaka vala mabilote akabambi aseme uko na elimu.
Kwa na Erni. Yeye njoo alisema niko na Erni.
Ase uko na elimu na akasema ase kale katoto kaloko kale kanani kasantari akakwaki kako. Ase ndio maana unaendaka unakunja mgongo. Mimi nikasema mwenyekiti koma tu kwenye maneno ya nguvu hii mwenyekiti usikali kimya. Ujifunze kuwa na visirani mu maisha itakusaidia. Nikasema koma mwenyekiti akwe na elimu. Aseme lishaka mtawala mwili yote nyuma naonaka iko naenda nakunja mgongo iko saa meza akachoma. Na akanyambia aseme kale kashantali akakwaki kako. Na mimi nikasema haiko saa kwaki wake juu mwenyekiti hapa fananyaki nyeko masikio.
Funga kinywa, ni wangu.
Eko kana kwaka na masikio sama papa.
Ame hapa ni wangu, ni wangu, ni wangu mtoto.
Ni wako? Mimi masikio yake iko sama papa. Sasa akasema tena nyingine kinywa moya ya hivi. Aseme hivi ndio kisu ulizaliwa. Nikasema hapana, mwenyekiti anaweza zaliwa na sura ya vile walimrogaka. Ase hapana, mwenyekiti alizaliwaka vile vile. Ile sura yake ndio kilizaliwaka vile. Hai, mwenyekiti usikali maneno chini.
Manake huyu yote vyenye uko nasema Rosha ndio alikuwa anasema.
Nakwambia mbele ya Mungu hivi. Ni kweli.
Bro pila ni bochi.
Wewe ndo sikali kimya.
Nitamuita nimwambie. Mimi sipenda ki desordre mkartie yangu.
Ukafate. Na kuyu nikasema mwenyekiti
Naenda mwambia nitema yubwelewe.
sai sai.
Si ndio kweli kwa
Mwenyekiti usitiki. Umfuatilie kabisa.
Sasa umeshaanza kutafuna dagaa zangu. Tuna kipindi chote hiki niko hapa na chunga chunga kuku wa nani? Huyu kuku ameshapunguza hizi mboga zangu nimezihesabu. Kuku za majirani nitafanya msako hapa mtanijua. Sijanunua mboga zangu kwa sababu ya kuku za majirani, nimeshawaambia. Nikishamshika kuku hapa nitamchoma humu ndani. Alafu mtakuwa mnasikilizia tu ile harufu fulani. Rehe. Sha. Unataka kuletea mimi mambo yenu huko ya sedeme de blede. Mnataka kunichanganya na biringanya, kunichanganya changanya. Huyo kuku mimi nimefuga kuku siku gani?
Sitoki hapa, nitamshika tu kuku.
Rosha.
Nitamshika.
Rosha.
Ah, mwenyekiti.
Hey! Rosha. Ha! Rosha.
Mwenyekiti.
Mie ndio mwenye uko na subutu kabisa. Siku gani tulikalaka mara yenyewe mimi na wewe? Kwenye uko nenda unanisema. Rosha uko sutwa.
Mwenyekiti.
Uko unaniteta. Hey! Rosha uko unaniteta. Ah, sawa. Sawa kabisa. Mimi ndio mwenye uko naikala kabisa uko naenda unanisema sema mubatu aseme mie. Unanijua? Hey! Dawa kesho iko kesho sisi unanijua? Beti. Uko nenda unanisema kabisa. Kwenye uko naenda nasema kuba sasa nakwambia hivi. Mie si mtu wa mchezo. Usinitanie. Tena nasema usinitanie.
Sasa
Usinitanie. Hai. Hey, baba, mimi ndio mwenye uko nasema. Aseme na gonjwa ka hernie. Kweli? Okay. Sawa na gonjwa ka hernie. Kuraja. Sawa. Kama niko mwenyekiti, haiko aseme bure. Mimi najijua vyenye niko. Hii kinywa hii nitaitia huko. Na hiyo macho najua kwenye mipeke nitaiplace. Oui, je connais. Nicheleli ne mwenyewe wano place ba mama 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 meso. Pumba fumbu. Mimi ndio mwenye uko nasema niko na hernie. Sawa. Okay. Merci, merci. Niko na hernie. Moi, je vis avec l'hernie. C'est ça. C'est bon, hein? Courage. Courage. Asa niko na hemoroide ya nje na ya ndani. Yosi nini nayo hii. Sa utaiona hemoroide. Utaiona. Omona vya hemoroide bien.
sasa mwenyekiti.
Pas de problème. Haina shida. Mimi ndio mwenyuko mie huyu. Hey! Sema usema.
Ah, mwenyekiti hapana.
Nitakula kwako.
Ha?
Nitakula kwako.
Ah, mwenyekiti lakini
Ufunge bwana. Ufunge kinywa. Nitakula kwako. Ufunge mie. Unaniua.
mwenyekiti lakini hizi mboga ndo zinaenda ya familia
Unaniua mzuri. Eh bwana, una attention. Unanijua mzuri.
mwenyekiti, hizo ni mboga za familia, eh?
Peti. Unanijua?
Eh?
Peti.
Mwenyekiti.
Acha.
Mwenyekiti hapana. Hii ni mboga.
Bana vyenye uko napenda kubana.
Nisamehe.
Hai! Kweli kabisa na uko unajidone kabisa peni kunibana kunguo. Mwenyekiti. Wewe unaniua mwenyekiti. Na ulia obi. Nitakula kwako. Sasa ubule ule binu ni wikere wate kwa wale wate kwa masecha bi. Bana piga masecha mayani ya nani? Mayani ya. Sasa wewe kweli kabisa Rosa. Umpao. Mie.
Mwenyekiti lakini hapana bwana. Hapana mwenyekiti bwana. Hizi mboga za familia yangu.
Unaniua mzuri.
Sasa kwa aje unaanza
Mwenyekiti uko una nani alikupa order kwanza nibana?
sasa
Unaweza nibana? Mie unaweza nibana?
hapana. Da. Nimeshazungumza hapa, nazungumza kwa sababu ya kuku, kumbe na binadamu naondoa issue zao hizi. Masikini. Nilikuwa nanunua hizo mboga hizo 2000 zangu hizo, lakini kwa sababu ya mwenyekiti. Mwenyekiti huyu, mwenyekiti anakuwa nani huyu? Ah. Ni jamani, mimi nitalia hapa. Wanani biala mwenyekiti jamani. Hey, mwanaume. Ah, ya. Hey. Yalla, yalla, bismillah. Oh. Mwavyo. Siwezi nikajiachia sina kitu fulani. Ah. La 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 la. Oh. Oh. Ah. Kamjomba wewe. Da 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 da. Unajua la ukaa chooni wewe, kujiachia, kujipa vitu vya kidampo dampo. Wewe kama unasikiliza zile nyimbo za kina Luambo, Papa Wemba. Papa Wemba twakulilia. Papa Mbage na biso twakulilia. Ajisikili wewe na mjomba. Yaani chooni kule ukiwa umekaa chooni alafu unaweka kamti fulani kwenye masikio. Yaani utakuwa unasikia ni raha yake sasa. Hapo unakuwa unafikiri nyaka wa fulani eti ana deni. Ukija kuangalia nyuma huko unaangalia hii baby shibocho. Hapana, huyu nani huyu? Huyu naye ana deni yangu. Unaona sasa? Yaani hivyo ndo raha yake.
Oya. Unaweza kukaa kimya lakini. Eh?
Oh. Twabota.
Oya. Ko safari mbili tu kwenda chooni ndo unakonda hivi. Hivi lakini nikuulize swali. Safari ngapi unapita hapo unaenda chooni? Unapita pita hapa tunakuona mara chooni. Chooni. Sasa maharage ndo nakula au?
Sasa wewe unafikiri ni binadamu gani anaweza kaishi bila kujamba?
Nyie huku kwenda chooni mara moja kwenu ile swala ndalilo unachukulia sijui unaboeka. Ndugu yangu, huo ugonjwa. Sababu huo ugonjwa utajikuta sometimes unakonda unakuwa kama mfagio hivi. Na huo ni ugonjwa, usipoenda hospitalini na kufanyia check up utakufa. Ghafla tu unaanguka na unakufa. Swala gani kwenda chooni?
Mtu kama unaoshawahi kusikia wapi mtu anakufa kwa sababu ya kwenda chooni?
Ndio kwa maana mnakufa sana. Marekani kule Ulaya sisi chooni hatuendi.
Hey! Una maana kuwa Ulaya watu wajambi?
Si ndio jibu lako? Kule hawaendi chooni. Wewe unakataa?
Hilo swala ni swala ngumu.
Una maana sijui miezi sijui mara ngapi huendi chooni. Lakini nyewe kuna eh?
Hilo ni swala ngumu. Kwa binadamu kuishi bila kujiachia, swala ngumu.
Swala ngumu kwa Afrika, lakini sio kule kwetu.
Ngumu.
Hata na wewe ukitoka hapo unaenda kule Ulaya marufuku kunyamba. Huto nyamba. Hata rais yule nani Trump aendagi chooni.
Wewe unataka kunichanganya wewe, nimeshagundua. Wewe kuna watu kabisa wewe una vurugu. Unataka kunivuruga.
Nitakuvuruga.
Na mambo yako hayo.
Sawa, wewe endelea kwenda chooni muda wote, utakuja kujikuta umekonda, umekuwa kama mfagio hivi.
Ina maana wewe hujawahi kujiachia.
Nani?
Wewe huyo.
Wewe safari yote imekuja hapa Kongo, wewe ushani unaenda chooni. Ndio Marekani watu watendagi chooni.
Hayo ni masuala yako tu hayo. Hakuna binadamu asiyeenda chooni. Unajua raha ya kunyamba wewe ilivyo?
Ndio unajua wewe. Ndio unajua raha ya kunyamba. Sasa safari moja upime uende Marekani tuone kama utanyamba.
Kweli?
Ndio unakuta mtu anavimba anakuwa kama sijui gari Ferrari hivi lori kubwa.
Niazime hiyo simu yako.
Ya wapi?
Niazime hiyo simu yako.
Uende nayo wapi chooni?
We niazime kwanza simu yako hiyo. Kuletea mambo fulani, unataka kuniletea mambo yako na ndugu zangu ambao kidogo wataniweka ukweli. Niletee mambo yako fulani. Mambo vipi huko kaka mjomba Kasikile? Mkurugenzi wa Tanganyika TV. Wewe TV yenu huku kwetu tunapiga hatua. Habari zenu tunazipata kila mara. Na vipi kuhusu habari ya huyo dadako Maombi huyo? Yukoje mtoto yule kwa Kiingereza yule anazungumza hicho kilugha? Mara utasikia masidemede play smoke by smoke everybody. Yeah. Mtoto yule anakizungumza hicho kilugha na mimi huku watu wanaanza kuniogopa. Eti mimi najua Kiingereza sana kwa sababu ya kumsikiliza huyo. Mko vizuri eh? Sasa kilichofanya mimi nikuite kitu kimoja, unajua. Unajua sasa huko eti Eti yangu kwa kimnajamba huko kwa kimnanyamba, yani kunyamba kwenda chooni huko kujiachia.
Muulize.
Hivi wewe ulifikiri kwa mimi ni mjinga eh? Utanipelekesha kitu unavyotaka. Yeye mwenyewe ameshaniambia kuwa kujamba ndo kazi na wao pia wanajiachia. Wacha kuleta mambo mazuri. Samahani.
Ona, nipe simu yangu.
Samahani, subiri.
Leta simu yangu.
Subiri.
Ona.
Oya, oya. Wow! Hey. Ama kweli wewe makali yo kweli kama jina lako lilivyo.
Unanikata mu stress. Hapa niko nalota, niko kine kwenye niko Kinshasa. Tresor Mputu ananipa pase huku. Namrudishia kasusula. Pale pale panakia kufra. Mimi natatia kichwa na nishitula peti.
Tupiza mazembe ni mafuriko kiasi hicho.
Nilikuwa nalota. Lakini usuniaka mlomo wangu ikiwasha maki natafuta zungumuza.
Eh?
Chonga nikupe visodo. Unaona ile siku natuacha pale kwa mwenyekiti. Nilimpatiaka makashi. Nikampa makashi. Nikamwambia kwanja wewe rosha kuogopaki. Na nikamwambia ile maneno tulizungumzaka ile usemaka kama iko naelewa. Nilimwambiaka.
Umemwambia mwenyekiti hicho?
Tunayaka mimi sikuwa na siri.
Oh, masikini.
Nikamwambia vyote, nikamwambia kwanja ule mtoto akwaki wako. Na bibi yako ndamtongozea rosha akwe wake. Pale pale akalamuka, akalamusha elini pale.
Ulimwambia yote hayo. Sina mimi nyuma hapo amefika nyumbani akaanza kunileta mambo yake, sijui eti wewe unaongea sana na usipokuwa makini mimi nitakuonesha.
Na nikasema
Nikamwambia sasa hivi namkani akifika tena kwangu nyumbani pale nitamuonesha kama mimi ni nani.
Akuuzie dineti ya macho kana penda kuonesha. Yako yunaimbwa we.
Halo.
Mbona uko naangalia saa bata ya bei? Mwenyekiti.
Manake tu ungali unaendelea.
Angali inaendelea. Na sita kufutika angali anaendelea. Na
Ungali tu na continue.
sumwambie uko namogopa.
Mwenyekiti, basi ni uongo nilichokizungumza.
Tuseme na wewe.
Basi ni uongo. Kama unalo unalo kweli.
Eh?
Kama unalo unalo.
Ah, mie?
Unalo.
Mie?
Unalo.
Hey, huku nasikia dharau ya watoto.
Basi ni bongo mwenyekiti lisha
Ah, sasa chunga nikuoneshe ile kinywa, tutaangalia kama utaendelea kusema. Wewe unijui, si ndio maana?
Una nini? Acha kujichanganya bwana.
Sawa, chunga nikuoneshe. Tangolo la ngote.
Sulume ile kilole. Ema.
Unazidi mlomo wewe.
Mwenye iko sani majimnastike.
Ndio nitakuonesha kama niko na bakia vi. Sasa endelea kusema vyenye unasemaka.
Si atasema tu. Iko nyakufanya fanya hivi na uko nyafanyika vile. Uko nyamogopa. Ana kitu ule. Ema. Manake ni vya kweli. Kwa jina la Yesu.
Yo yo yo.
We rosha we. We rosha we. Uko mnyini.
Na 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 na. Go go ga yo yo. Yo yo.
Manake ni vya kweli.
Yo
Yo. Yo.
yo yo.
Nilikwambia kapeti, ndege ya mulomo mrefu na jitobolaka tumbu.
Matatizo.
Matatizo. Manake hiyo ni virisi. Twende bakuformate. Twende kwa edition bakuformate. Manake anatia virisi mwa carte memoire yako yuko mkitu. Uko unafuatana na mie. Mimi nilisomeaka sudwaloji.
Na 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 na.
Sio wewe. Haiko mimi. We peki basi ni mie.
Na we.
Yo.
Yo. Abe. Abe.
Abenu. Hii itakuwa ni virisa na kutia amu. Twende bakuformate.
Na wewe ndo umesababisha.
Sababisha. Yo.
Oh la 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 la.
Le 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 le. Twende bakuformate.